Kwa sababu ni baadhi ya makasisi huonekana wakiegemea upande mmoja. Kwa mfano, anatoa mfano lakini sitausoma. Mwingine anasema viongozi wa dini wasimamie ukweli, Mungu huchagua kiongozi lakini anayeiba kura hana upako wa Mungu. Huyo ni Bitange Ben kutoka Nairobi. Mwingine Albert Nyonje kutoka Vihiga anasema viongozi wa dini wa sasa ndio wamegawanyika kwa mirengo. Jubilee ikiitisha maombi utaona wale watahudhuria ni kutoka kabila gani. Vile vile katika upande wa NASA. Hapa studioni basi tuko naye Kasisi Timothy Njoya. Asante sana kwa kuungana nasi Kasisi hii leo.
Ndio.
Hebu tuanze na hili swala la hali ya siasa humu nchini. Maoni yako ni gani kuhusiana na jinsi mambo yalivyo nchini?
Kama nilivyotarajia wakati wa kupigania katika hii tunaita pluralism kutoka secularism ama monolism, ile ilikuwa one party. Nifikiri tutaendelea vizuri, lakini tutatumia muda mrefu, si generation moja, kujifunza vile kuwa watu wanajua. Hatukuwa na elimu ama kufundishwa vile tutaweza kuishi pamoja tukiwa wengi, kwa sababu hiyo tulikuwa na tunahitaji a dictator atulete pamoja. Sasa tuliashiriwa free huru, lazima kungekuwa na matatizo haya na haya. Wewe ukiwa ni mchungaji na uko kanisa lako, MCA ni NASA, MP ni NASA, Women Rep ni NASA, Senator ni NASA. Siwezi kufikiri wewe utakuwa mchungaji wa hawa wote ukiwa umetoka Siaya, ukiwa unajitega na kanisa lako na watu wako ili ufanye kama mtu ametoka bari. Hiyo ni kusema unalaumiwa, ukisema ya kweli hapa unalaumiwa na watu wako, unalaumiwa na kutupiwa matusi na watu wa upande mwingine. Hauwezi wanakudharau kama wewe si mchungaji wa watu wote. Lakini hebu nikwambie, complexity, ile ugumu wa democracy na pluralism hatukuwa tumejitayarisha. Na kwa hivyo unaona watu wengi wale wanasema kama mimi na makanisa yale makubwa, tuna more than 4,000 churches in Kenya registered. Zile wanatarajiwa kusema na kulaumiwa ni kama ine, ile tunaita mainline. Wao wakisema mara nyingine wachungaji wao kama Catholic ilisema wakati ule mwingine na ile ingine, wao wanafanya ni kama ni kufagia ile droppings za wanyama nyuma ya wanyama.
Yaani wanangojea
Wanagojea Uhuru afanye makosa ama Raila waje na mob ama na kifagio. Wae kazi yao ni kufagia na kusafisha. Kule ingine ni matapiko, kwa sababu mtu akinywa chupa moja ya chupa moja aje aseme mambo, aseme mimi sitaki IEBC ama sitaki High Court, Supreme Court, wewe unakuja kusahihisha.
labda. Kwa hivyo wangekuwa wamefanya nini?
Hiyo sio kazi ya mchungaji.
Kwa hivyo hawa viongozi wa kanisa wangekuwa wamechukua hatua gani kuanzia mwanzo badala ya kungojea vitu vitokee kwa upande wa NASA na Jubilee kisha waje wa react kama unavyosema?
Hiyo reaction si proactive. Kama hivi sasa CIBC imeshindwa na kushikiliana na iko na matatizo ndani yake. Tuko tayari sisi watu wa kanisa kuleta watu wa kuendesha huu uchaguzi, kwa sababu tunafanya uchaguzi hata sisi makanisani. Tuna watu wana ujuzi wa IT everything. Hakuna tukipewa wiki tatu tujijalia to take over na sure na guarantee ya IEBC, sisi watu wa kanisa tutaweza kuongoza uchaguzi wa haki na safi na kila kitu. Na kwa pia hiyo najua kwa sababu ninajua uwezo wa kanisa.
Na unadhani Wakenya
Na kwa hivyo badala ya kuwa criticism kwa IEBC, hebu IEBC ituruhusu tuisaidie, hata ikiwa watakuwako tuwe tunafanya kazi na wao ili waweze kuwa na wanaaminiwa.
na unadhani Wakenya watakubali kauli kama hiyo, ilhali Wakenya wenyewe wanasema kuwa kuna baadhi ya viongozi wa dini ambao wanaegemea upande mmoja wa siasa? Mtaweza kujua yupi ambaye
Nilisema wakati huo ni vile wanafanya reaction. Watu wanafanya ile Kurudia ama kuja nyuma ya mtu aseme ili mkanusho mwambie hiyo si mizuri. Hiyo sio kazi ya kanisa. Kanisa ni kuhubiri na kuongoza, kuwa on the forefront na kuwa mbele. Kama wakati ule nilikuwa nasema hebu tuondoe kiama kimoja. Hiyo ilikuwa mbele. Watu wote, serikali, makanisa yanafuata. Wengine yanashindwa na kufuata. Si nilifukuzwa kanisani kwa sababu niko mbele sana. Lakini watu wanasema ni kanisa lilisema, lakini kanisa lazima liwe na mtu analiongoza kwenda bio na kwenda mbele, asiwe ni mtu ni kufuata, anafuata kila. Ezekiel nakwambia, Ezekiel alifanya kazi yake. Jeremia alifanya kazi yake. Akaambia wafalme hii na hii na hii lazima mfanye. Mtekeleze hii, mbadilishe tabia hii, ara mfanye lile lingine. Hiyo ndi kazi yetu ya kutabiri na kuambia nchi itafanya nini.
Naam.
Ndio.
Kasisi Njoya, kabla ya kuendelea, maana umetaja siku zenu za zamani, hebu tutazame zile picha za jinsi mambo yalivyokuwa miaka ya nyuma, wakati ambapo wananchi kadhaa pamoja na viongozi wa dini kama Kasisi Timothy Njoya walipokuwa mstari wa mbele katika kupigania demokrasia ya vyama vingi.
Ah, these others are coming back.
Kasisi, kila mara unapotazama zile picha, hisia zako huwa ni gani? Ungefanya hivyo tena?
Natazama, sitazami langu, mimi natazama msalaba wa Yesu Kristo. Vile alikufa kwa ajili ya wote. Hii mimi nikufuata, nilikuwa nikifuata mwongozo wa Bwana wangu, hilo mwokozi wangu. Vile alifanya, hata mimi niko tayari kufanya. Kwa sababu hiyo mimi si mimi kielelezo.
Kwa hivyo
Kielelezo ni msalaba wa Yesu Kristo.
na kwa sasa unadhani huo uongozi ambao kwako wewe unasema wakati huo ulikuwa na pia sasa unaongozwa na huo msalaba, unadhani viongozi wa sasa wa dini wanaweza kuongozwa kwa kiasi hicho ambapo wanajiweka mstari wa mbele katika siasa za nchi bila kujali labda wanaweza kudhurika?
Ndio. Wanafanya ile inaikuwa dualism. Tunapokuwa pamoja, naona wanaofuata msalaba. Wakienda kwa makabila yao, nalisema wanashindwa na kutokubaliana na watu wale wanaongoza katika kanisani. Nasema ile dualism wana
Double standards.
double standard. Wanaogopa, wanaogofiwa,
Wanaogopeshwa ama wanatishwa?
wanaogopeshwa na kulaumiwa na kuambiwa ninyi makanisa mka namna hii. Wanaogopa kabisa, wanaiwa intimidated. Nasema mtu kama mimi siwezi kuwa intimidated kwa sababu najiamini, I am self-confident, na kwa sababu nimeelimika. Na wao elimu yao sio ya kutosha, ni kibaba. Wanaelimishwa kuhubiri tu kuingia katika pulpit. Hawajafundishwa hata mawakili wetu wako hata hawajaribika kama wachungaji. Uliangalia hata kesi ile ya court, Jubilee ilichagua Wakikuyu, nayo NASA ikachagua Wajaluo. Hata mawakili unaenda unaona ni vile vile wanagawanywa, uwakili wao unagawanywa na ukabila.
Naam.
Unaona hata ninyi media mara nyingine mnagawanywa, mara sikupenda, lakini mnagawanywa kwa sababu wewe lazima uende kwenu nyumbani. Na kule kwenu nyumbani kila mtu anazungumza yale anaona. Si laumu hiyo, lakini naita pluralism. Lazima tu accommodate kuwa na nchi, state, public institutions kama kanisa ile, nasema si zote, nasema ni kama 4000. Zingine zile dogo dogo za Margaret wa Wanjiru na za Kanyari, hizo ni za watu. Lakini kanisa lile ni kanisa, ni institution ile kubwa kama Anglican ama Catholic, ile makanisa lazima isimamie nchi, si kujisimamia yenyewe, kwa sababu ina nguvu, ina mali, ina uwezo wote.
Na katika hili swala ambapo tunaona kuna tofauti za siasa haswa kuhusiana na uchaguzi mpya wa urais ambapo muungano wa NASA pamoja na chama cha Jubilee kila mtu ana wasiwasi wake kuhusiana na usimamizi wa IEBC. Unadhani hili ni swala ambalo viongozi wa kanisa wanaweza kuingilia na kuleta suluhisho?
Hiyo nilisema finis, unajua coronat opus, meaning what the process which we are in, ile kama Maraga alisema process ni important. Ile mambo unafanya ya kujitayarisha kufanya kitu, hiyo ndio muhimu, kwa sababu ndio inatoa ile ukitoa kitu kwa kitu pale umetoa ni muhimu kama kitu kisho. Nasema sasa, nasema hakuna ubaya wa NASA na Jubilee kushindana, kuenda kotini, kurudi katika uwanja. Hiyo ndio nilimpigania kuwe, kwa sababu tulitarajiwa bila hiyo kuchagua utaelekea mwelekeo gani.
Naam.
Lakini kile kibaya, lazima civic education, watu wasomeshwe kwamba mashindano hata Olympic, hata football si ni timu mbili na tunafurahia.
Naam.
Sasa tuko katika uwanja wa timu mbili.
Timu mbili.
Mimi hujui inashangilia upande gani, lakini vitu kigumu sana na ya kututisha ni hii. Tuna wale wanashangilia ndio wanacheza. Si ni mpiga kura, ni mchezaji. Ndio. Sasa sisi tunaenjoy na sisi wachezaji.
Naam, katika lile swali la kauli yako ambayo nilikuwa nimekuuliza kama umeridhishwa na mchango wa viongozi wa dini katika siasa za nchi, Mutwiri kutoka Meru anasema why can't Reverend Njoya start his church? Some of us who can be his followers, we can join. Mwingine hapa anaitwa Odhiambo akiwa Likoni anasema naunga mkono makanisa yaingilie kati, Kenya yapotea, tunahitaji maombi. Bosire Gideon kutoka Kisii anasema katika siasa dini inafanya sehemu yake, sababu haiwezi kubagua na kumwombea samahani. Mwingine hapa Dan Omondi kutoka Kisumu anasema tell Bishop the time was very very good but this time watu wa Mungu ni pesa tu. Unakubaliana na kauli hiyo?
Sikubaliani na hayo yote kwa sababu mimi member wa NCCK niko nimetoka sasa. Na sioni kanisa la NCCK kutoa linatoa, sikupewa. Tumejenga mahospitali kama huko Kaimosi na pahali pengine. Si makanisa yote inategemea kuombaomba. Lakini nimwambie Mutwiri, kazi ile nafanya sasa ya kuwa housebird, hata hiyo ni mzuri. Nchi hii imejengwa na housewives. Mimi najenga housewives, sina vitabu kama hii, sinikuonyesha. Hebu nikuonyeshe moja. Si hii ni housebird ameproduce hiyo. Yeah, we the people. And I've written more than 6 or more books since kama nilitae. Zingine zinachapiwa huko Cameroon, zingine India, kama hii. Nasema mimi nasaidia dunia yote. Si economy nasaidia Indian economy.
Naam,
Na hiyo ni kusema hata house husband ana kazi yake hata dunia hii. Si kuwa ni wa dini tu, lakini pulpit si ile ya kujengwa katika nyumba. Hata hii yako ni pulpit.
Naam, tukimalizia kasisi, kauli yako ya mwisho kwa viongozi wa dini wa sasa, ungewataka wafanye nini ili Wakenya wasihisi kuwa wanaegemea upande fulani ama hawachukui hatua ambazo zinaweza kutuleta pamoja kama taifa moja, licha ya kuwa tuko makabila tofauti?
Ndio. Nilisema na ningetaka kutia wachungaji wote moyo na makanisa waendelee, na wakiwa kwao ni kwa pati moja na hakuna ingine, wasipoteze kondoo zao kwa sababu wanatofautiana sana. Hebu tuseme tutawaelewa. Nasema ukiwa wewe kwenu ni Ni huko Homa Bay. Sikuambii usiwe wa nategemea hata mahubiri yako, kwa sababu hutakuwa na kondoo. Sikwambie ukuwa huko Meru uwe wewe unajitofautisha sana kwamba unapigana na watu wako, lakini nasema lazima ukienda katika kama institutions, kana ikiwa ni Methodist Church ama iwe ni Presbyterian, lazima iwe na institutional position, na institutional position hiyo ni ya watu wote, kwa sababu linatumikia watu wote.
Naam.
Lakini kama kanisa langu liko Tanzania, na siku ingine likuwa huko Kampala, liko Dar es Salaam, liko Njombe huko Tanzania, na sasa iko Amerika. Huwezi ukategemea upande moja ukiwa ni wewe ni institution. Lakini ukienda katika village, a village pastor, wewe lazima uambatane na mke wako na watoto wako, na wanasema watapigia. Mimi kwa miaka mingi nimepigia Odinga, kura, Raila, na sijana mtu ananiuliza ulimpigia kwa nini, kwa sababu mimi wanafikiri naweza, kwa sababu ni mtu tumekuwa naye mara miaka mingi, ni kama jamii, na sijasikia Uhuru akija kunipiga ama kusema hatakuja kanisa langu kwa sababu anajua tulikuwa na mtu huyu. Siwezi kupiga kura kwa watu wawili. Hiyo sikusema nilipigia nani wakati huu, kwa sababu ni secret vote na uchaguzi haujakwisha. Lakini nawatia moyo wachungaji wote wajue Kenya hataisha sasa, inaendelea, iko sasa, kesho na siku nyingine. Na wajue kwamba waweza ukasaidia katika hii kishindano ya mashindano hata ya Raila na Uhuru, wasiwe wanafuata nyuma, ni kufagia chafu ile wanaenda wanaacha, wawape chakula, si kufagia kule nyuma yao, lakini kuwapa chakula ya kiroho ili waweze kufanya kazi.
Naam. Naam, asante sana Kasisi Timothy Njoya akiwa anatufafanulia kuhusiana na juhudi ama mchango ambao unastahili kutoka viongozi wa dini kuwa wawe mstari wa mbele katika kuwaongoza wanasiasa, lakini sio kuwa nyuma katika ile hali ya kujaribu kusafisha yale mambo ambayo wanakosea.
Ndio. Okay. Yes.
Namuona hapa David Makali akisema anapotazama hizo picha za Kasisi Njoya akiwa anatandikwa hapo, anasema inamkumbusha kuhusiana na Likotio wa jeshi la mzee ambaye anasema bado yuko huru. Mwingine Edwin Al Aol ama at Eddie Ambaka anasema kwa heshima anayostahili, pengine Askofu Kiuna na Oginde wanajaribu, anaheshimu na kumwogopa Mungu. Anayeheshimu na kumwogopa Mungu ni Jaji Maraga pekee. Mwingine hapa at Elvis Owuor anasema viongozi wa dini wamekuwa wanafiki wa kabila na wapenda pesa za wanasiasa, wamepoteza maadili. Francis Wachira anasema pia wao ni binadamu na wanaweza tiwa mfukoni na wanasiasa. Viola Chepkoech anazungumza kuhusiana na ile barua ya Wafula Chebukati akisema Chebukati anatupumbaza, kwani yeye kama mwenyekiti alikuwa wapi wakati mambo haya yote yalipofanyika. Asante sana kwa kutazama taarifa za KTN leo jioni hii. Mimi ni Mashirima Kapombe, mtangazaji wetu kwa lugha ya ishara ni Miresha Uwiti. Tukutane kesho panapo majaliwa. Usiku mwema.